Sijui umeelewa? Azam amewahi kutajua bidhaa zake kama mara mbili. Zote tunasema tuna mtu sisi tunanunua vitu vyake, tunamchangia, kumbe akipata hela anakuja kutumiza sisi wenyewe. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kwenye football hakitakiwi. Sawa, haipendezi. Yaani kesi zote za kwenye mpira zimalizieni kwenye mpira. Sasa kwa nini nimemweka Azam kwenye majiant? Ni kwa sababu ya vigezo vingine kama hivyo. Kwamba ameweza kwenda kutunishiana misuli na hizi timu. Mchezaji ambaye yuko national team kambini, Frank Domayo kwa kipindi kile hawezi kwenda kusaini Mtibwa, hawezi kwenda kusaini Coast. Atakubali tu kuendelea kubaki Yanga. Kwa nini alichagua Azam? Aliona kwamba pia pale ni sehemu sahihi. Na hata Fei alipoichagua Azam, ameona Azam ni sehemu sahihi, na ndio maana mpira aliocheza Feisal Azam FC hajawahi kucheza sehemu yoyote Tanzania. Mpira aliocheza Fei Azam hakuna sehemu yoyote ambayo amewahi kufanyaje, amewahi kucheza. Namba za Feisal ambazo amekuwa nazo kwenye msimu uliopita hajawahi kuzipata sehemu yoyote. Sasa kwenye kitu kama hiki nataka nikwambie kitu kingine. Kwenye kitu kama hiko ndio hiyo sehemu ambayo natamani sana watu wa mpira, wachambuzi, mashabiki, viongozi, kuna kitu inabidi wakijue ambacho kwenye soka la Tanzania inabidi tukifahamu na tukipigie chapuo kiweze kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. La sivyo tutaendelea kubaki hivi tulivyo. Umeelewa? Yaani tutaendelea kulizika timu zetu za Tanzania zikifika kwenye hatua ya group stage. Umeelewa eh? Tutaendelea kulizika timu zetu zikifika robo. Tutaendelea kulizika timu zetu zikiwa zinafika kwenye finali lakini timu haichukui kombe, lakini unafika finali unaona kabisa unafika kwa fluke. Unafika kwa fluke. Ili ujue fluke inakuja, yani ukitaka kujijua kwamba umefanikiwa kwa mikakati na ukitaka kujua umefanikiwa kwa bahati mbaya, tunataka kuona consistency yako.
Fluke inakuwaje?
Yanga alifika finali ya kombe la shirikisho. Sawa eh? Na ilikuwa ni almanusura achukue kombe. Sijui umeelewa sijui. Leo Yanga yupo kwenye klabu bingwa. Yupo wapi sasa hivi? Anadaiwa goli 4. Umeelewa? Anadaiwa goli 4. Yaani ana deni la goli 4, ana pointi 1 kwenye mechi 3. Sawa? Amefunga goli 1. Haya, unasemaje hii timu iliyofika finali kule unasema ilifika kimipango? Kwamba ni kweli ilijipanga? Hapana, ile ni fluke. Ili tujue ni mipango sasa, tunataka kuona muendelezo. Huko ndo kufika, yani huko ndo kufanikiwa kwa nini? Kwa soka, kwa yani muendelezo tuuone. Sijui umeelewa?
Kwa maana hiyo Yanga alifika finali ilikuwa ni bahati nasibu,
Ya, ile ni bahati nasibu tu.
sio uwezo wa wachezaji.
No. Yani unaposema bahati nasibu
Tuzungumzie labda kwa mfano kipindi Young Africans anafuzu kwenda mpaka hatua ya finali, walikuwa na wachezaji mahiri ambao msimu huu hawakuwa nao. Namzungumzia striker Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni top scorer wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kipindi kile. Unarudi unakwenda kumzungumzia fullback upande namba 3 ya upande wa Young Africans ambaye kwa hivi sasa tunasikia pengine anaweza kwenda Azam FC, Joyce Lomalisa Mutambala. Alikuwa na kiwango kikubwa sana katika kipindi kile, amesaidia kwa mchango mkubwa Azam FC, klabu ya soka ya Young Africans kufika hatua ya fainali. Hakuwepo ndani ya kikosi. Wakati wanafika hatua ya fainali walikuwepo na kina Yannick Bangala. Leo hii yuko Azam FC pamoja na Jumaa Shabani Sodea, Bemba yuko na Mungo. Walikuwa na watu. Badala ya kumaliza pale, rais wa klabu ya soka Young Africans aliona hawa mchango wao hawawezi kunichukua na kwenda kunipeleka katika hatua inayofuata kwa mwakani.
unasikia? Unaisikia hiyo? Umeisikia? Unasikia unachokisema sasa iko? Unakisikia unachokisema iko? Tafsiri yake rais, sawa eh?
Kwenye kuswitch
Rais wa Young African alivyokaa chini na madaftari yake, alipopata ripoti ya kocha, maana tunaamini zaidi kwanza kwenye ripoti ya kocha. Sawa eh? Kocha ndo anaweza kuona kwamba hapa huyu ananitoa kwenye sehemu, anaweza kunitoa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Alivyoona, alipopewa ripoti ya kocha, rais akaona kwamba ripoti ya kocha inahitaji marekebisho, na marekebisho aliyoyaona miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapaswa kuondoka ni pamoja na Lomalisa Mutambala, ni pamoja na Juma Shabani, ni pamoja na Yannick Bangala. Umeona? Fiston Mayele tunajua kuondoka kwa wao kutaka.
ila kulazimishwa.
Umeelewa? Ila ilikuwa ndio ile nasema kwamba sasa ndo tunarudi pale kuna giant sasa. Yaani mtu anakuja kunyang'anya mchezaji wako huku ukiwa unamtaka. Umeelewa sijui? Sasa kocha, benchi lake la ufundi, ripoti yao walipoona kwamba wale wachezaji hawafai, hawawezi kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna sehemu waliona kwamba kuna sehemu pale anaweza kututoa ile sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana alipoondoka Mayele wakamchukua nani? Dube.
Sawa, eh? Wakiwa wanaamini Dube atakuja kuisaidia timu. Kaondoka Mayele, wamemchukua nani? Baleke. Wakiwa wanaamini Baleke ataweza kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ameondoka Lomalisa, wamemleta Boka. Wakiwa wanajua Boka anaweza kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini tunafeli? Unakuja kuona sasa. Unakuja kuona sasa kuna kitu ambacho kilitokea, wachezaji wa Yanga walishuka kiwango. Sawa, eh? Na hizo kelele zilipigwa sana. Watu wameongea sana. Kuna wachezaji fulani wako vizuri, wako vizuri, wametajwa sana kina Aziz Ki, kina Pacome. Sasa hivi tumetoka kusema ndo wanaanza kujipata. Sawa, eh? Ile wameshuka, walishuka sana kiwango. Umeelewa si? Sasa katika situation kama ile kwenye klabu bingwa umeshuka kiwango kwa level hiyo. Yaani wakati huo unashuka kiwango, kuna watu wanapanda kiwango. Umeelewa sijui? Wakati huo unaporomoka kiwango, kuna watu wanaweza kuwa na consistency ya kiwango chao. Wanadumisha kiwango chao pale pale kilipo. Sawa, eh? Ila mimi kwa mfano kuna mchezaji kama Aziz Ki. Umeelewa? Mchezaji kama Aziz Ki. Azizi mimi naweza nikaonekana kama mtu wa ajabu kidogo. Aziz Ki anajua mpira. Sawa, eh? Yaani technical ability ile ambayo yuko nayo mguuni.
Hilo upingi Aziz Ki anajua mpira.
Anajua sana mpira.
Anajua?
Ila anajua sana mpira Aziz Ki.
Anajua?
Anajua sana mpira Aziz Ki. Isipokuwa Aziz Ki commitment yake ni ndogo sana kwenye soka. Na hii ni tabia ya wachezaji wengi ambao ni wataalamu wa mpira. Sijui unanielewa? Yaani wachezaji wengi ambao ni mafundi wa boli wanakuwaga sana na matatizo hayo. Wachache sana. Wachache mno. Na ndio maana ukifuatilia utakuta wachezaji wengi wataalamu wa soka wanakuwa na matatizo mengi sana ya nje ya uwanja. Nielewe, simaanishi anajua kupiga pasi na kupiga danadana. Kuna wachezaji unajua unamuona unasema yes, huyu fundi wa mpira. Umeelewa sijui? Utakuja kuona kuna mambo mengi ya nje ya uwanja huwa yanawazonga sana. Sasa sijajua kama wanakuwa wapi hawakipi kipaumbele kile, yani hawakipi kipaumbele kile kipaji chao, au shida na kuwa wanajiamini kupita kiasi, na ndio maana mtu kama Aziz Ki wakati watu wanamtegemea sasa kwamba tunataka asiondoke ili aweze kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yeye ndo anakuja kuwadondosha. Yeye ndo anakuja kuwaangusha. Kiwango chake kinaporomoka.
Ukiachana na Aziz Ki, wakina nane ambao wengine wanajua bora? Watatu tu nitajie.
Ndio hiko ambacho nilikuwa naelekea huko, kuna kitu nitaka nikwambie. Azizi nimekwambia anajua boli, Feisal Salum Abdalla anajua mpira. Sawa, eh? Lakini kuna mtaalamu mwingine yupo pale Dodoma Jiji ana rasta, ni Mgana yule mshikaji, nimemsahau tu jina lake kidogo. Yupo Dodoma Jiji.
Jana alicheza.
Jana hajacheza. Ni Mgana huyo mshikaji. Ni fundi wa mpira haswa. Yaani ukisikia mtaalamu wa mpira ni pamoja na huyo jamaa. Na naamini tusubiri dirisha la usajili linalokuja. Aje Januari tuwamalize, watu waache Dodoma wamalize nayo wachezaji wao, subiri kwenye dirisha kubwa. Sidhani kama atabaki Dodoma yule jamaa.
Mali.
Anajua sana mpira. Umeelewa sijui? Narudia, wana midfield yao rasta. Sawa sawa sijui. Na wapo wachezaji wengine ambao wanajua mpira. Mimi kuna wengine wanaimbwa lakini mimi bado hawajanishawishi. Mimi kama mimi. Mtu kama Charles Ahoua. Sawa, eh? Naona namba zinambeba zaidi kuliko uhalisia ambao tunauona uwanjani.
Na namba si zinaongea kwenye boli?
Ndio shida nakuja hapo sasa.
Kuna shida tena?
Nisikilize. Football.
Tuweke sawa, kuna shida?
Shida nakuja hapo kwa maana gani? Unawekewa penati unafunga. Namba zako zinasema una magoli mangapi? Na tunajua penati, wanasema penati hata wengine watu penati kufunga sio rahisi, eh? Si ndio? Wanasema kufunga penati sio rahisi. Sawa, lakini unawekewa penati unafunga. Lakini kuna wataalamu wengine wa mpira ambao hata hizo penati afanyaje? Hawazipigi. Umeelewa sijui? Hivi leo nikikuuliza swali jepesi tu wewe Deriki, kati ya Charles Ahoua na Pacome, tukisema tunataka umchukue mmoja kiungo mshambuliaji kwenye timu yako, utamchukua yupi?
Namba zinaongea.
Namba?
Zinaongea.
Kwa hiyo utaenda kwa Charles Ahoua. Ingawa kiuhali mimi sawa, wewe utaenda kwa Charles Ahoua kwa sababu umeona kigezo ulichokitumia? Umekitumia kigezo cha namba. Umeona?
Ukiachana na cha namba, unajua kuna vitu vingine ambavyo mimi I hope Pacome hawezi kuniofa kama Jean Charles Ahoua. Mipira mingi ya adhabu inakuwa ina madhara makubwa sana anapokuwa akiipiga Jean Charles Ahoua. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa ukiniambia niende kumchukua mchezaji Pacome, unaweza ukanipa mchezaji anayejua kusprint, si ndio?
Anajua kufanya kila kitu ambacho anachokijua uwanjani. Je, nitakuwa na faida naye nikiwa ndani ya pitch?
Ndio maana kuna kitu nikakwambia.
Lakini nikishakuwa na Jean Charles Ahoua, kuna vitu atanipa, kuna vitu ataniofa.
Shida tunazungumzia. Kuna kitu tunakizungumzia. Sasa kuna kitu tumekizungumzia hapo ambacho iko kitu. Umeelewa? Ambapo iko kitu sasa. Nimekwambia mtaalamu wa mpira. Ila sasa ndio maana nikamwambia kuna shida. Tukisema mtaalamu wa mpira ndio tunarudi kwenye namba. Utakuja kuniambia kuhusu namba za mchezaji. Namba za mchezaji ni kiuhalisia kabisa zinambeba Jean Charles Ahoua. Sawa eh? Lakini je, football skills ya Jean Charles Ahoua na Pacome ni kweli? Wewe ukiangalia, maana tunazungumzia utaalamu wa mpira. Utaalamu ndio ile nasema tunazungumzia utaalamu wa football kwamba yule mchezaji ni kweli mtaalamu. Sasa mimi ndio maana kama mimi binafsi yangu mpaka sasa
Yaani kinakushawishi uondoke na Pacome Zouzoua?
ni mtaalamu wa mpira, anajitahidi, yani kuna vitu anavifanya unaona kabisa yule mchezaji, yani kuna ile type ni aina fulani ya wachezaji ambao kila wakati unahisi wanaweza kukuathiri. Sijui umeelewa? Yani kila muda akiwa na mpira mguuni unahisi linaweza likatokea tatizo kubwa. Ni pamoja na mtu kama Pacome. Sawa? Na ndio maana alipokuja hata miongoni mwa wachezaji ambao walichangia Yanga kufika klabu finali ya kombe la shirikisho ni pamoja na yeye. Walifanya vitu vingi kwa usahihi pamoja na mwenzake Aziz. Ila shida sasa inakuja kwenye consistency. Je, mnaweza kutupa hiko kitu kwa muda gani, kwa kipindi gani? Sasa tukirudi kwenye consistency sasa ndio tunakuja kukutana na mtu kama Fei.
Mimi nataka kujiuliza kitu kimoja. Hivi mnafikiri ya kwamba leo hii timu fulani inapokuwa viko vizuri, unaporudi katika mataifa mengine wamekuwa wamedorola let's say kwa muda wa miaka miwili au mwaka mmoja, mnadhani ni dhahiri shahiri ya kwamba na wao pia wanaendelea tu kukaa, hawataki kurudi kwenye ubora wao?
Sasa hiyo ni miongoni mwa shida ya football ya Tanzania.
Ndipo naporudi tena ya kwamba kama leo nimefika fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, bado mnaendelea kuwa na imani ya kwamba kuna timu zingine ambazo zilikuwepo kwenye kombe la shirikisho zimedorola na kuna nyingine hazikupata nafasi kwenda kwenye kombe la shirikisho lakini zilidorola kwenye ligi zao. Mnadhani zile timu ambazo zimedorola kwenye ligi zao bado na zenyewe pia zinaendelea kukaa chini ya kwamba wanakubali ya kwamba tumedorola na tunatamani kufanya nini, tuendelee vile vile? Mfano mzuri nitarudi nakupa Wydad Casablanca, hayupo klabu bingwa, hayupo kombe la shirikisho, lihali kwa hivi sasa anaonekana anafanya vizuri akiwa Morocco. Unafikiri hatamani kurudi kwenye Champions League kama misimu mingine ambavyo alivyokuwa akiendelea kushiriki na kuonesha ule ulejendi wake katika michuano ya Afrika?
Sasa kwa mfano mimi nikwambie kitu kimoja ambacho kipo.